Kumwimbia Bwana, wapendeza kumwimbia Bwana, wapendeza kumwimbia Bwana.
Pazeni sauti, pigeni matari, kinubi cha sauti nzuri.
Kinanda cha nyuzi 10, njooni tumuimbie Bwana. Paza sauti, paza sauti, imba umsifu Bwana.
Kusifu ni kuzuri,
ni kuzuri, hakika ni kuzuri kumwimbia Mungu wetu.
Tuimbeni tusifu, tumshukuru Muumba wa mbingu na dunia. Ndege
wa angani wanaimba imba kumsifu Mungu wao. Na mimea ya kondeni inaringaringa kukushangilia.
Samaki wa baharini wamsifu Mungu wao, na wanyama wa mwituni
wamsifu Mungu kwa shangwe na vigelegele. Tazama jua na mwezi hutoa nuru yake, ajabu kumsifu Mungu. Ni hakika tumwimbie Bwana milele. Ni hakika tumwimbie Bwana milele. Haya, njoni tumshukuru Muumba wetu, tumwimbie kwa furaha, tumwimbie kwa furaha, tumwimbie kwa furaha,
tumwimbie kwa furaha,
tumwimbie kwa furaha Muumba wetu, tumwimbie kwa furaha, tumwimbie kwa furaha, tumwimbie kwa furaha,
tumwimbie kwa furaha,
tumwimbie kwa furaha Muumba wetu.
Pigeni ngoma, filimbi, zumari na zeze.
Tupigeni ngoma, filimbi na zumari na zeze.
Pigeni ngoma, filimbi, zumari na zeze.
Tupigeni ngoma, filimbi na zumari na zeze.
Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana.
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 Simameni wakina mama, tumshangilie Bwana.
Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana.
Simameni wakina mama, tumshangilie Bwana.
Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana.
Simameni kina baba, tumsifu Mungu wetu.
Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana.
Simameni kina baba, tumsifu Mungu wetu.
Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana. Makasisi watawaambia watoto, simameni. Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana. Makasisi watawaambia watoto, simameni. Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana.
Cheze kwa shangwe, tukinezaneza.
Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana.
Cheze kwa shangwe, tukinezaneza.
Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana. Kusifu kuzuri, kusifu ni kuzuri.
Lakini Mungu alisema, msile matunda ya mti ulio katikati ya bustani, wala msiuguse, msije kufa.
Nyoka akamwambia mwanamke, hamtakufa. Mungu alisema hivyo kwa sababu alijua kwamba
Mkila matunda ya kwenye mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkiyafahamu mema na mabaya. Basi mwanamke alipoona kuwa mti ule ni mzuri kwa chakula, ni mzuri, na kuwa mti ule ni mzuri kwa chakula, na kuwa mti ule ni mzuri. Basi mwanamke alipoona kuwa mti ule ni mzuri kwa chakula, tena wavutia machoni, kwamba unafaa kwa kupata hekima na hekima, akachukua tunda lake akala, akampa na mumewe, naye pia akala. Mara wakafumbuliwa macho, wakatambua kwamba wako uchi, hivyo wakajishonea majani, wakajishonea majani, wakajifanyia majani ya mtini kiunoni. Jioni, wakati wa kupunga upepo, huyo mwanamume na mkewe wakasikia hatua za Mwenyezi Mungu akitembea bustanini, na wakajificha kati ya miti bustanini. Lakini Mwenyezi Mungu akamwita huyo mwanamume,
uko wapi?
uko wapi Adamu, uko wapi? Naye akajibu, nimesikia hatua zako bustanini, nikaogopa, nikajificha, kwa maana Bwana nilikuwa uchi. Nikaogopa nikajificha, kwa maana Bwana nilikuwa uchi.
Mwenyezi Mungu akamuuliza,
Ni nani aliye kuambia ya kwamba wewe uko uchi? Je, umekula tunda la mti niliyokuamuru usile? Huyo mwanamume akajibu kwa Mungu, mwanamke uliyenipa akae nami ndiye aliyenipa tunda la mti huo, nami nikala. Umekula tunda la mti niliyokuamuru usile? Huyo mwanamume akajibu kwa Mungu, mwanamke uliyenipa akae nami ndiye aliyenipa tunda la mti huo, nami nikala.
Hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza mwanamke, umefanya nini wewe?
Umefanya nini? Umefanya nini wewe? Mwanamke akamjibu, ni nyoka alinidanganya, nami nikadanganyika nikala. Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umefanya hivyo, umelaaniwa
Umelaaniwa.
kuliko wanyama wote wa porini. Kwa tumbo lako utatambaa na kula mavumbi siku zote za maisha yako. Nitaweka Nawe mwanaume utakula kwa jasho lako, kwa maana nimeilani ardhi kwa kosa lako. Utajipatia chakula chako kwa jasho lako mpaka utakaporudi mavumbini. Adamu akampa mkewe jina Hawa, kwa kuwa yeye ndiye mama yao wote walio hai. Basi Mwenyezi Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika.
Kristo. Kristo. Bahati mbaya MC wetu anaimba kule kwenye kwaya Mtakatifu Cecilia. Kwa hiyo nitakuwa namsaidia hapa. Kwaya Mtakatifu Cecilia Mirerani, mara wanapomaliza kushuka pale, naomba muingie na mtajipanga moja kwa moja jukwaani kutokana na muda. Karibuni watu wa Cecilia, mpishane na wenzenu, lakini pia Cecilia Hai, hongereni kwa kumaliza jukumu lenu. Sasa ni jukumu liko mikononi mwa kwaya Mtakatifu Cecilia Mirerani. Karibuni jukwani la kwenu. Naomba tuokoe muda kwa sababu ya hali ya hewa. Tujitahidi, tujitahidi. Alama zinatolewa kuanzia jukwaani.
Kwa shangwe na vigelegele, tazama jua na mwezi hutoa nuru yake. Ajabu kumsifu Mungu. Ni hakika tumwimbie Bwana milele. Ni hakika tumwimbie Bwana milele. Haya njoni Muumba wetu, tumwimbie kwa furaha, tumwimbie kwa furaha, tumwimbie kwa furaha, tumwimbie kwa furaha Muumba wetu, tumwimbie kwa furaha, tumwimbie kwa furaha, tumwimbie kwa furaha, tumwimbie kwa furaha Muumba wetu. Tupigeni ngoma, filimbi na zumari na zeze. Tupigeni ngoma, filimbi na zumari na zeze. Makofi na Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana. Simameni wakina mama, tumshangilie Bwana. Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana. Simameni wakina mama, tumshangilie Bwana. Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana. Tumsifu Bwana. Simameni, makofi na vigelegele, tumsifu Bwana.
Tukinasa.
Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana.
Tucheze kwa
Uasi wa mwanadamu, uasi.
Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Imba Nasi.
Ati Mungu alisema msile matunda ya mti wowote bustanini. Sema msile matunda ya mti ulio katikati ya Alipoona kuwa mti ule ni mzuri kwa chakula, tena wavutia machoni, kwamba unafaa kwa kupata hekima na hekima, akachukua tunda lake akala, akampa na mumewe, naye pia akala. Mara wakafumbuliwa macho, wakatambua kwamba wako uchi, hivyo wakajishonea majani, wakajishonea majani, wakajifanyia majani ya mtini kiunoni. Jioni wakati wa kupunga upepo, huyo mwanamume na mkewe wakasikia hatua za Mwenyezi Mungu akitembea bustanini, nao wakajificha kati ya miti bustanini. Lakini Mwenyezi Mungu akamwita huyo mwanamume,
Uko wapi?
uko wapi Adamu, uko wapi? Naye akajibu, nimesikia hatua zako bustanini, nikaogopa, nikajificha, kwa maana Bwana nilikuwa uchi. Nikaogopa, nikajificha, kwa maana Bwana nilikuwa uchi.
Mwenyezi Mungu akamuuliza.
Ni nani aliye kuambia ya kwamba wewe uko uchi? Je, umekula tunda la mti niliyokuamuru usile? Huyo mwanamume akajibu kwa Mungu, mwanamke uliyenipa akae nami, ndiye aliyenipa tunda la mti huo, nami nikala. Umekula tunda la mti niliyokuamuru usile? Huyo mwanamume akajibu kwa Mungu, mwanamke uliyenipa akae nami, ndiye aliyenipa tunda la mti huo, nami nikala.
Hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza mwanamke, umefanya nini wewe?
Umefanya nini? Umefanya nini wewe? Mwanamke akamjibu, ni nyoka alinidanganya, nami nikadanganyika nikala. Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umefanya hivyo, umelaaniwa
Umelaaniwa
kuliko wanyama wote wa porini. Kwa tumbo lako utatambaa na kula mavumbi siku zote za maisha yako. Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na watakuponda kichwa, nawe utawagonga kisigino. Nawe mwanaume utakula kwa jasho lako, kwa maana nimeilani ardhi kwa kosa lako. Utajipatia chakula chako kwa jasho lako mpaka utakaporudi mavumbini. Adamu akampa mkewe jina Hawa, kwa kuwa yeye ndiye mama yao wote walio hai. Basi Mwenyezi Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi
Makofi, makofi na vigelegele. Naomba sasa mara wanaposhuka kwaya Mtakatifu Cecilia kutoka Mirerani, kwaya Mtakatifu Alois Gonzaga kutokea jimbo la Tanga, mjongee jirani na jukwaa, mtapishana na wenzenu. Hongera kwa Mtakatifu Cecilia, mmemaliza jukumu lenu sambamba na kwaya ya Mtakatifu Cecilia pia kutokea Hai. Sasa ni zamu ya watu wa Mtakatifu Alois kutokea Tanga, na tutamaliza na kwaya ya Mtakatifu Don Bosco ya hapa hapa Mirerani. Naona
Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Imba Nasi.
nitamuuliza Mole kama mila inaruhusu wakina baba wa Don Bosco kuwashika mikono wakina mama wa Cecilia. Nitauliza kwenye upande wa mila lakini. Asante Mole. Alois Gonzaga, tunakimbizana na muda. Alois Gonzaga, tunaomba jukwani. Majaji wanatoa hukumu mkiwa mnajipanga jukwani, ndio hukumu inaanza. Tumsifu Yesu Kristo.
Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Imba Nasi.
Lengo letu ilikuwa ni upotee kwanza mazoea haya watu wengine.
Mheshimiwa sana, mbele yenu jukwaani hivi sasa ni kwaya ya Mtakatifu Aloysius Gonzaga kutoka parokia ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, barabara ya 20, Jimbo Katoliki la Tanga. Tumekuja kuwaimbia nyimbo mbili. Wimbo wa kwanza ukiwa ni Uasi wa Mwanadamu, utunzi wa Mwalimu Korogwe, na wimbo wa pili Njooni Tuimbe, utunzi wa Mwalimu Alphonse Manota. Mcheza kinanda siku ya leo atakuwa Mwalimu Julius Swagala. Mpiga ngoma wetu anaitwa Mwalimu Daniel Melchiori Mtahosigae, na mwongozaji wetu kwa leo ama mtiribu anaitwa Mwalimu Erasto Frank Jisu. Karibuni sana.
Tuimbe kwa pamoja, tumsifu Muumba wetu. Tuimbe kwa pamoja, tumsifu Muumba wetu. Tumshukuru kwa mema yote aliyotujalia Wakristo. Tumshukuru kwa mema yote aliyotujalia Wakristo.
Tumeteuliwa kwenda kutangaza neno lake Mungu wetu.
Haya, njooni twende
Tushukuru kwa neema tulizojaliwa
maishani mwetu. Imbe, tuimbeni, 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 tuimbe, tuimbe, tusifu, tumsifu Mungu wetu. Kuimba ni kuzuri, kusifu, kusifu, kwapendeza kumwimbia Bwana, kwapendeza kumwimbia Bwana, kwapendeza kumwimbia Bwana, kwapendeza kumwimbia Bwana.
Sauti pigeni matari, kinubi cha sauti nzuri.
Kinanda cha nyuzi 10, njooni tumuimbie Bwana. Paza sauti, paza sauti, imba umsifu Bwana. Kusifu ni kuzuri, ni kuzuri, hakika ni kuzuri kumwimbia Mungu wetu. Tuimbeni tusifu, tumshukuru Muumba wa mbingu na dunia.
Ndege wa angani wanaimba imba wamsifu Mungu wao.
Ndege wa angani wanaimba imba kumsifu Mungu wao.
Na mimea ya kondeni inaringaringa kukushangilia.
Na mimea ya kondeni inaringaringa kukushangilia. Samaki wa baharini wamsifu Mungu wao, na wanyama wa mwituni wamsifu Mungu kwa shangwe na vigelegele. Tazama jua na mwezi kutoa nuru yake, ajabu kumsifu Mungu. Ni hakika tumwimbie Bwana milele. Ni hakika tumwimbie Bwana milele. Haya, njoni tumshukuru Muumba wetu, tumwimbie kwa furaha, tumwimbie kwa Kwa furaha Muumba wetu, tumwimbie kwa furaha, tumwimbie kwa furaha, tumwimbie kwa furaha,
Kwa furaha,
tumwimbie kwa furaha Muumba wetu.
Ngoma, filimbi, zumari na zeze.
Tupigeni ngoma, filimbi na zumari na zeze.
Tupigeni ngoma, filimbi, zumari na zeze.
Tupigeni ngoma, filimbi na zumari na zeze.
Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana.
Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana.
Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana.
Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana. Simameni wakina mama, tumshangilie Bwana. Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana. Simameni wakina mama, tumshangilie Bwana. Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana.
Simameni kina baba, tumsifu Mungu wetu.
Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana.
Simameni kina baba, tumsifu Mungu wetu.
Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana. Makasisi wote pia watoto, simameni. Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana. Makasisi wote pia watoto, simameni. Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana.
Tukinesanesa,
Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana.
Tucheze kwa shangwe, tukinesanesa.
Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana. Kusifu kuzuri, kusifu ni kuzuri.
Makofi kwao tafadhali. Gonzaga wamemaliza, wanakwenda wimbo.
Uasi wa mwanadamu, uasi wa mwanadamu. Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini walioumbwa na Mungu Mwenyezi, walioumbwa na Mungu Mwenyezi. Basi nyoka akamwambia huyo mwanamke, ati Mungu alisema msile matunda ya mti wowote bustanini.
Mwanamke akamjibu huyo nyoka,
Tunaweza tunda ya mti wowote bustanini, lakini Mungu alisema msile matunda ya mti ulio katikati ya bustani, wala msiuguse, msije kufa.
Nyoka akamwambia mwanamke, hamtakufa. Mungu alisema hivyo kwa sababu alijua kwamba
Kila matunda ya kwenye mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkiyafahamu mema na Mzuri wa chakula, tena wavutia machoni, kwamba unafaa kwa kupata hekima na hekima. Akachukua tunda lake akala, akampa na mumewe, naye pia akala. Mara wakafumbuliwa macho, wakatambua kwamba wako uchi, hivyo wakajishonea majani, wakajishonea majani, wakajifanyia majani ya mtini kiunoni. Jioni wakati wa kupunga upepo, huyo mwanamume na mkewe wakasikia hatua za Mwenyezi Mungu akitembea bustanini, nao wakajificha kati ya miti bustanini. Lakini Mwenyezi Mungu akamwita huyo mwanamume,
Uko wapi?
uko wapi Adamu, uko wapi? Naye akajibu, nimesikia hatua zako bustanini, nikaogopa, nikajificha, kwa maana Bwana nilikuwa uchi. Nikaogopa, nikajificha, kwa maana Bwana nilikuwa uchi.
Mwenyezi Mungu akamuuliza,
Ni nani aliye kuambia ya kwamba wewe uko uchi? Je, umekula tunda la mti niliyokuamuru usile? Huyo mwanamume akajibu kwa Mungu, mwanamke uliyenipa akae nami, ndiye aliyenipa tunda la mti huo, nami nikala. Umekula tunda la mti niliyokuamuru usile? Huyo mwanamume akajibu kwa Mungu, mwanamke uliyenipa akae nami, ndiye aliyenipa tunda la mti huo, nami nikala.
Hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza mwanamke, umefanya nini wewe?
Umefanya nini? Umefanya nini wewe? Mwanamke akamjibu, ni nyoka alinidanganya, nami nikadanganyika nikala. Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umefanya hivyo, umelaaniwa
Umelaaniwa.
kuliko wanyama wote wa porini. Kwa tumbo lako utatambaa na kula mavumbi siku zote za maisha yako. Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, nao watakuponda kichwa, nawe utawagonga kisigino. Nawe mwanaume utakula kwa jasho lako, kwa maana nimeilani ardhi kwa kosa lako. Utajipatia chakula chako kwa jasho lako mpaka utakaporudi mavumbini. Adamu akampa mkewe jina Hawa, kwa kuwa yeye ndiye mama yao wote walio hai. Basi Mwenyezi Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Makofi tafadhali.
Asante sana. Tuokoe muda, tumetoka, tuokoe muda. Don Bosco. Don Bosco mpo? Umesafishiwa njia.
Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Imba Nasi. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Imba Nasi. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Imba Nasi. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Imba Nasi. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Imba Nasi. Usisahau kusubscribe katika.
Sauti imba kumsifu Bwana. Kusifu ni kuzuri, ni kuzuri, hakika ni kuzuri. Kumwimbia Mungu wetu, tuimbeni tusifu, tumshukuru Muumba wa mbingu na dunia.
Ndege wa angani wanaimba imba wamsifu Mungu wao.
Ndege wa angani wanaimba imba wamsifu Mungu wao.
Na mimea ya kondeni inaringaringa kukushangilia.
Na mimea ya kondeni inaringaringa kukushangilia. Samaki wa baharini wamsifu Mungu wao. Na wanyama wa mwituni wamsifu Mungu kwa shangwe na vigelegele. Tazama jua na mwezi hutoa nuru yake. Ajabu, kumsifu Mungu. Ni hakika tumwimbie Bwana milele. Ni hakika tumwimbie Bwana milele. Haya njoni tumshukuru Muumba wetu, tumwimbie kwa furaha, tumwimbie kwa furaha, tumwimbie kwa furaha. Tumwimbie kwa furaha Muumba wetu, tumwimbie kwa furaha, tumwimbie kwa furaha, tumwimbie kwa furaha, tumwimbie kwa furaha Muumba wetu. Tupigeni ngoma, filimbi na zumari na zeze. Tupigeni ngoma, filimbi na zumari na zeze. Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana. Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana. Simameni wakina mama, tumshangilie Bwana. Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana. Simameni wakina mama, tumshangilie Bwana. Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana.
Simameni kina baba, tumsifu Mungu wetu.
Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana.
Simameni kina baba, tumsifu Mungu wetu.
Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana. Makasisi wote pia watoto, simameni. Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana. Makasisi wote pia watoto, simameni. Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana. Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana.
Simameni kina baba, tumsifu Mungu wetu.
Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana.
Tukinasa
Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana.
Cheze kwa shangwe. Tukinasa
Makofi na vigelegele, tumsifu Bwana. Kumsifu kuzuri, kusifu ni kuzuri.
Alisema, msile matunda ya mti ulio katikati ya bustani, wala msiuguse, msije kufa.
Nyoka akamwambia mwanamke, hamtakufa. Mungu alisema hivyo kwa sababu
Kila matunda ya kwenye mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkiyafahamu mema na mabaya. Basi mwanamke alipoona kuwa mti ule ni mzuri, basi mwanamke alipoona kuwa mti ule ni mzuri, mzuri kwa chakula, mzuri, mti ule ni mzuri. Basi mwanamke alipoona kuwa mti ule ni mzuri kwa chakula, tena wavutia machoni, kwamba unafaa kwa kupata hekima na hekima, akachukua tunda lake akala, akampa na mumewe, naye pia akala. Mara wakafumbuliwa macho, wakatambua kwamba wako uchi, hivyo wakajishonea majani, wakajishonea majani, wakajifanyia majani ya mtini kiunoni. Jioni wakati wa kupunga upepo, huyo mwanamume na mkewe wakasikia hatua za Mwenyezi Mungu akitembea bustanini, na wakajificha kati ya miti bustanini. Lakini Mwenyezi Mungu akamwita huyo mwanamume, uko wapi Adamu, uko wapi? Naye akajibu, nimesikia hatua zako bustanini, nikaogopa, nikajificha, kwa maana nilikuwa uchi. Nikaogopa, nikajificha, kwa maana nilikuwa uchi.
Mwenyezi Mungu akamuuliza,
Ni nani aliye kuambia ya kwamba wewe uko uchi? Je, umekula tunda la mti niliyokuamuru usile? Huyo mwanamume akajibu kwa Mungu, mwanamke uliyenipa akae nami ndiye aliyenipa tunda la mti huo, nami nikala. Umekula tunda la mti niliyokuamuru usile. Huyo mwanamume akajibu kwa Mungu, mwanamke uliyenipa akae nami ndiye aliyenipa tunda la mti huo, nami nikala.
Hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza mwanamke, umefanya nini wewe?
Umefanya nini? Umefanya nini wewe? Mwanamke akamjibu, ni nyoka alinidanganya, nami nikadanganyika nikala. Mungu akamwambia nyoka, Kuwa umefanya hivyo, umelaaniwa kuliko wanyama wote wa porini. Kwa tumbo lako utatambaa na kula mavumbi siku zote za maisha yako. Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, nao watakuponda kichwa, nawe utawagonga kisigino. Nawe mwanamume utakula kwa jasho lako, kwa maana nimeilani ardhi kwa kosa lako. Utajipatia chakula chako kwa jasho lako, mpaka utakaporudi mavumbini. Adamu akampa mkewe jina Hawa, kwa kuwa yeye ndiye mama yao wote walio hai. Basi Mwenyezi Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Makofi tena kwao jamani. Asante sana Don Bosco kutoka Mirerani, watu wa nyumbani kwetu, watu wa hapa hapa, hongereni. Basi tusisubiri mpaka Don Bosco amalizie kuisha kuteremka, muda nao unakwenda na giza linaingia. Nimkaribishe Baba Paroko msaidizi kwa neno anakwenda kuongea. Baba Paroko msaidizi, karibu baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi ile namba B ndo ya kwangu. Kwa ni zamu yangu ya kuimba sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Basi ile namba iliyokosa mtu mimi ndo na ya kwangu sasa hivi nianze kuimba. Kwa hiyo majaji kaeni vizuri, nikimaliza ni zamu yenu. Wapendwa ndugu zangu, niwashukuruni sana kwa kufika hapa parokiani kwetu Mirerani, kujumuika nasi na kukaa nasi vile vile. Pia nishukuru kwa ajili ya ndugu yetu Alpha JB Manota ambaye alipata wazo hili la kuanzisha mashindano haya ya uimbaji na kuweza kutoa tuzo mbalimbali kwa wanakwaya. Kama tulivyoona ni miaka 15 tangia ameanza mashindano haya. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumshangilia na vile vile kumpigia ndugu yetu makofi na vigelegele.
Makofi kwa Manota. Asante sana mwalimu, Mungu akubariki, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana.
Kama si wewe na kwaya ile ya Mtakatifu Ana, basi siku hii ya leo tusingekuwepo hapa Mirerani. Kwa hiyo tunaweza tukasema libarikiwe vile vile tumbo lililokuzaa na matiti yaliyokunyonyesha. Tunashukuru sana kwa mema mengi ambayo umeyafanya. Naamini kwenye changamoto mbalimbali kunakuwa na mafanikio. Na basi kama kukiwa na mafanikio lazima upitie changamoto, kushuka na kupanda.
Na katika changamoto hizo vile vile mzichukue wanakwaya, na vile mwanzilishi huyu azichukue ziwe kama fursa ya kuimarisha uimbaji kwa wanakwaya. Wapendwa ndugu zangu wanakwaya, Mtakatifu Cecilia kutoka hapa Mirerani, Cecilia wa pale Boma, sijui ni ai, Mtakatifu Gonzaga wa Tanga, tumesikia sauti yenu kwenye maji ndo mnaimba vizuri sana, mbarikiwe. Wale ndugu zetu wa Don Bosco, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Lakini wapendwa ndugu zangu, kuna changamoto mbalimbali ambazo zimetajwa. Ili kuimarisha tuzo hizi vile vile inabidi hizi changamoto mzifanyie kazi kwaya moja moja. Kwanza, muimarishe uchumi wenu vile vile kwa kuwa na miradi mbalimbali ambayo inaweza kuwaimarisha na kuwasaidia pindi inapotokea mashindano kama haya, msihangaike sana kujiandaa. Vile vile mna muda mrefu wa miezi 12, takriban miezi 12. Mashindano mengine yafuatie kule Mbeya 2023. Kwa hiyo kumbe kuanzia siku hii ya leo mna muda wa kuanza kujiandaa. Msije mkasubiri siku moja au wiki moja imebaki ndio mseme mnaanza kujiandaa, itakuwa mmepishana na malengo yenu. Vile vile nidhamu kwa wanakwaya izingatiwe. Imeonekana kama ni changamoto. Tulikuwa tunaangalia, tunanongonezana, tunaangalia mavazi kwanza. Mavazi wampa wamevaa vizuri na kila kitu, kumbe wamejiandaa. Lakini nidhamu ile ya nje isanifu pia ile nidhamu ya ndani kwa mwanakwaya mmoja mmoja na kwaya nzima kama kikundi, kwamba nidhamu ya kwaya ni uhai wa kwaya yenyewe. Kwa hiyo mkitunza nidhamu yenu mtaheshimika daima na mtakuwa kweli mnamwimbia Mungu katika roho na kweli. Vile vile tuwahimize ndugu zetu, tusichukue tuzo hizi kama ni sehemu basi ya mtoko au sehemu ya kula bata au sehemu ya kupumua. Tuichukulie kama ni kitu cha muhimu katika uimbaji wa mwanakwaya, ili mnapofanya mazoezi iwe pia tija kwenu na muendelee vile vile kuendelea katika uimbaji na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi ni kuwahimiza vile vile kuwatakia shime wale ambao watashinda siku hii ya leo, mzidi kujitahidi ili mwakani pia muweze kushinda au mpigwe chini msipofanya mazoezi vizuri. Kwa hiyo maandalizi yanavyoendelea, ndugu zangu, kila mmoja ameona wenzake wanapoimba. Kumbe mkija mwakani, hata kama leo umekuwa wa mwisho usiogope. Hata kama umekuwa wa pili kutoka mwisho usiogope. Na wewe ambao utakuwa wa kwanza usibweteke ukajiona unajua. Kwa hiyo daima hata ukiona kwamba umekosa tuzo hii, ichukulieni kama ni fursa yenu mmepata katika kufanya mazoezi na katika kumwimbia Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa kuimba ni kusali mara mbili. Kwa hiyo mmesali na mmesali mara mbili. Na vile vile umati huu wa jumuiya hii ya Mirerani na kutoka nje ya Mirerani imefika kuwasikiliza nyie na kusikiliza ujumbe ule wa Mwenyezi Mungu. Imetukumbushia vile vile ile historia ya uumbaji. Basi ikawe sehemu nzuri ya kwetu ya kuzaa matunda na kumtukuza Mwenyezi Mungu daima. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa maneno haya ninaamini majaji wetu wapo tayari kuja kutupa matokeo, na baada ya matokeo utaambiwa ni nini ambacho kinafuata.
Asante Baba, asante Baba, asante Baba. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua ile zoezi ni gumu sana la kujumlisha alama. We, kuna kalkuleta zinatumika mara kasio mara sio nini. KKT sauti
ya mtu aliye nyikani. Tafadhali naomba jukwani.
Karibuni sauti ya mtu aliye nyikani. Kama kule kuna bana, mnaweza mkagawana nusu kule, wengine hapa. Ruksa. Karibuni wakati majaji wetu wanakwenda kujumlisha alama. Kuna magazi juto pale yani. Hapo anatumia mpaka kanuni ya magazi juto yani. Waanze na mabano, sio aje tena kugawanya.
Alafu zidisha, jumlisha, alafu atoe. Yaani leo majaji kama hesabu piga kushoto, kanuni ya magazeti itumike vizuri. Hey, karibuni. Yes. Pius vipi hapo? Nini shida Pius? Asante. Sasa hapo mnakamua maana ndio mnamaliza. Kamua, kamua. Afu simuoni?
Yes.
Tomu yuko wapi? Tomu njoo nikupe rubega bwana uimbe. Thomas.
Yes.
Nitakufuatilia Thomas.
Nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu kwa watu wote, kwa sababu Mungu wapinga wenye kiburi. Nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu kwa watu wote, kwa sababu Mungu wapinga wenye kiburi.
Lakini huwapa wanyenyekevu neema, lakini huwapa wanyenyekevu mema, lakini huwapa wanyenyekevu baraka, lakini huwapa wanyenyekevu neema, lakini huwapa wanyenyekevu mema, lakini huwapa wanyenyekevu baraka. Mcheni Mungu ili mpate hekima. Mcheni Mungu ili mpate maarifa. Mcheni Mungu ili mpate kuelewa. Mcheni Mungu ili mpate hekima. Mcheni Mungu ili mpate maarifa. Mcheni Mungu ili mpate kuelewa. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze ninyi kwa wakati wake. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze ninyi kwa wakati wake. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu.
Kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka azunguka akitafuta mtu ammeze, akizunguka kitafuta mtu ammeze. Oh. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Msijaribiwe, msijaribiwe na huyo, msijaribiwe, oh. Msijaribiwe na huyo, mpingeni, mpingeni, mpingeni kwa imani, mpingeni, mpingeni, mpingeni kwa maombi, mpingeni huyo kwa kukesha.
Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, taipokea taji ya utukufu ile isiyoharibika. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, taipokea taji ya utukufu ile isiyoharibika.
Mungu mwenye neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele, uweza una yeye milele na hata milele. Uweza una yeye milele na hata milele. Wa mama, wa mama, wa mama,
Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze ninyi kwa wakati wake. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze ninyi kwa wakati wake. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu.
Makofi tena hapo hapo hapo, msiondoke. Makofi na vigelegele jamani. Imependeza ipendezi? Kweli hakika tamasha hili ni la kipekee kabisa. Yaani ni la kipekee, nimelipenda. Niwashukuru sana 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 kwaya ya Sauti ya Mtu Aliaye Nyikani kwa moyo mlioonesha kuungana na sisi katika hili. Tuseme bahati mbaya tu wenzetu wengine wale wa Sabato wameshindwa, Anglikana wameshindwa, lakini nyie mmeonesha umoja mkubwa sana. Makofi kwao tafadhali. Basi kutokana na hilo mliolifanya, hii mratibu wa tuzo hii, yani mkurugenzi JB Manota anayo zawadi yenu. Karibu sana mwalimu kwa ajili ya maneno mawili matatu juu yao.
Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Amina. Hao wenzetu wameonyesha moyo wa kipekee. Wangeweza na wenyewe kukaa kama wenzao ambao walipokea mwaliko na hawakufika. Sasa mimi nina zawadi mbili. Zawadi ya kwanza, mhasibu yuko wapi? Bahati mbaya mimi sijui maeneo ya hapa. Kwa hiyo kama mmekuja na basi lenu nitawapa mafuta ya shilingi 30,000. Lakini zawadi ya pili, Cecilia Mererani mpo? Mwakani kuna washindi watakuja Mbeya. Naomba mwenyekiti yuko wapi wa kwaya hii? Mwenyekiti uonane na mwenyekiti wetu Kifimbo. Atakwambia nini kinafanya mtu anashinda. Halafu mtumie hivyo vigezo kwa haki. Tarehe 26 ya Disemba tutakapojaliwa uzima mwaka huu, nitachagua mshindi mmoja wa kiume na mshindi mmoja wa kike. Nitawasafirisha kuja Mbeya na nitawarudisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Imependeza hii tena. Hii nayo imependeza zaidi. Kumbe mwakani
Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Imba Nasi.
basi tunawashukuru majaji. Kama bado niendelee, nitoe nafasi. Nasi nafasi ipo. Majaji siniwaambia kanuni pale magazi juto hapo imekuwa ngumu. Hebu lete mziki mwingine mfupi kidogo, majaji bado hajapata majibu. Bado calculation zimekuwa. Obale, si mwana mahesabu wewe?
Pokea karama yako uliyopewa na Bwana. Pokea karama yako uliyopewa na Bwana. Iliyo ndani yako, oh, yelele. Itumie kwa kazi yake. Iliyo ndani yako, oh, yelele. Itumie kwa kazi yake. Maana Mungu hakutupa roho yao, bali ya nguvu. Yelele, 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 yelele. Nasi tumekuja mbele zako kukusifu wewe bila hofu wala woga. Nasi
Wala woga.
Utanyang'anywa na Bwana, atapewa mwingine. Hiyo karama yako
Wote waongee kwenye podium. Waongee kwenye podium. Tangaza matokeo, kukabidhiana wote akae.
Mbona mmemaliza mapema jamani?
Aisee, tunatumia podium hii.
Hiki kibwagizo cha hapa nje, hapa chini hapa, sikingerudiwa?
Akitangaza matokeo atatangazia hapo.
Watu ndio wamepata vibe huku wanakuja ungana na nyie mnaondoka.
Nataka kufanya kwenye podium.
Okay. Tusheni hapo.
Nauliza kama mnatumia podium.
Rasi popote ulipo.
Tunamaliza sasa hivi.
Rasi. Upo hapo eh? Bwawani wanakutafuta jamani. Nenda kwenye gari. Matokeo tunasubiri majaji. Mahesabu yamekuwa magumu. Calculation imekuwa ngumu. Hey, Cecilia Don Bosco. Njoni muimbe hapa kwa pamoja wote. Mimi siwachaguli wimbo. Njoni hapa wote. Cecilia Don Bosco. Ah, nichanganyikeni tu. Hapo juu, hapa chini. Cecilia Don Bosco. Mwalimu akae kwenye wanaume pandeni juu. Wanaume pandeni jukwaani.
Sasa alikuwa analinda kamera.
Wanaume pandeni jukwaani. Mwalimu, mimi sijui mtapiga nini? Mwalimu, fasta fasta jamani. Unajua hapa nikiambiwa tu majibu tayari nawasitisha. Sogeni nyuma kidogo, sogeni nyuma kidogo. Walimu wale mkichemka tu muda ukiwaishia, nikipata taarifa ya majaji tunawasitisha. Pambaneni, pambaneni, pambaneni. Okoa muda mwalimu, mwalimu. Nani hapa yuko hapa mbele conductor? Hapa mbele mwalimu. Zawadi, Zawadi. Zawadi conductor. Haya, mwelekeze kinanda. Ah, yupo mama Mbale.